Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Leo mpenzi mtazamaji, ningependa tuzungumzie watoto wetu au ni sababu gani ambayo inafanya watoto wetu kuwapata watoto ambao hawakuwa katika matarajio yetu. Kivipi? Yaani tunapotarajia kupata mtoto au ewe mwanamama au wewe mzazi unapotarajia kupata mtoto, unatarajia mtoto wako awe ni mtoto mwema, mtoto ambaye atakuwa ni mzuri, atakuwa ni mwelewa, atakuwa ni mtoto ambaye katika jamii ni mfano mzuri. Lakini mwisho wa siku inakuwa ni kinyume cha matarajio yako. Unakuja kupata mtoto ambaye wewe ulitamani yeye ni mtoto mwema, lakini anakuja mtoto yule kuwa mtoto ambaye hakuwa kwenye matarajio yako, mtoto ambaye ana tabia mbovu, mtoto ambaye hasikii, mtoto ambaye ni kiburi, mtoto ambaye haogopi mkubwa wala mtoto mwenzie. Sasa hebu tuangalie ni kwa sababu gani au ni kwa nini hii kitu inatokea. Ni kwa sababu gani huyu mtoto anabadilika kutokana na wewe ambavyo sivyo vile ulivyotarajia. Sasa basi, leo nataka tuangalie hiyo sababu. Sababu hii inatokana na sisi wenyewe wazazi au wewe mzazi. Mtoto wakati unamtarajia kumpata mtoto au unapanga kupata mtoto, lazima kuwe na mikakati. Mtoto ana haki zake, mtoto ana mikakati yake. Sasa katika mikakati ya mtoto ambapo wewe unatarajia kumpata mtoto, je, unamwandaa vipi? Unaandaa vipi yule mtoto? Unampa maandalizi gani yule mtoto? Na maandalizi ya mtoto huanzia toka mimba inapofanyaje, inapotungwa. Sasa basi, hebu leo tuangalie wazazi tunakosea wapi na nini ufanye wakati unataka kumwandaa mtoto wako. Dumu na dua. Leo nitawapa dua hii ambayo wakati unatarajia kupata mtoto utaisoma. Na dua hii yenyewe ipo katika maandalizi ya kupata mtoto aliyekuwa mwema. Hii dua utaisomaje na utaisoma wakati gani? Hebu tuiangalie hii dua yenyewe inasomwaje au ni dua ya aina gani? Nitaisoma, lakini nitaisoma taratibu ili upate kuielewa kwa wewe ambaye huwezi kuielewa vizuri. Dua hii inasomwa Bismillahi Allahumma jannibna shaitan. Bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. Nairudia tena, Bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa jannib shaitan ma razaqtana. Dua hii ni nzuri sana na ni dua mujarrab endapo utaifanya au utadumu nayo. Dua hii utaitumia wakati ambapo kila unapotaka kufanya jimai au kila unapotaka kushiriki tendo la ndoa, ewe mzazi, ewe mwanababa au ewe mwanamama, ikiwezekana wote kwa pamoja, wakati mpo kwenye maandalizi ya kushiriki tendo la ndoa, utaisoma dua hii. Dua hii utaisoma mara 7, alafu alhamdulillah, mashallah, endeleeni na harakati zenu za kutafuta mtoto. Dua hii mara kwa mara, kila unapotaka kushiriki tendo la ndoa, Bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. Utaisoma mara 7, narudia tena, kila unapotaka kushiriki tendo la ndoa. Dua hii kwa maana ya kwamba maana yake ni kwamba hivi, kwa jina la Allah, e Allah, Muweke sheitani mbali nasi na muweke sheitani mbali na hicho ulichoturuzuku. Yaani umweke sheitani mbali na sisi na umweke sheitani mbali na hicho unachokitafuta, ambacho hicho Mwenyezi Mungu atakwenda kufanyaje? Kuwaruzuku biidhnillahi. Ukidumu na hiyo dua kwenye kila jimai unataka kuiendea, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu dua hii utakuja kupata mtoto ambaye ni mwema. Wakati huo pia kuna maandalizi yake baada ya kupata mimba, ujauzito, basi pale utakuwa mtoto unamsikilizisha Qur'an, utakuwa unanena maneno ambayo ni mazuri. Usiwe mtu wa kusikiliza sikiliza mambo ya ajabu, miziki miziki, mpaka pale utakapokwenda kujifungua biidhnillah. Na baada ya hapo kuna mambo mengine ambayo yataendelea kama kumwadhinia mtoto, kumfanyia hakika, pamoja na kumpa upendo na malezi na ilmu mtoto huyo, endapo utasimama naye tokea pale mwanzo kwa kusoma dua hii, kwa kuanza na dua hii katika kumtafuta mtoto, basi biidhnillahi Mwenyezi Mungu utaona maajabu yake, utapata mtoto ambaye wallahi wa billahi hutokuja kumjutia. Hakuna anayejutia mtoto wake, hata awe na mapungufu kiasi gani. Mtoto ni faraja, mtoto ni furaha. Kila mtu anatamani kupata mtoto, lakini kwenye kutamani kupata mtoto anatamani apate mtoto aliyekuwa mwema. Hata kama wewe mzazi utakuwa una mapungufu, utakuwa hauko kimaadili, lakini hakuna, nafikiria hakuna mtu ambaye anataka mtoto wake awe amepotea. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.